Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Jioni njema.
It is a good evening
Mungu wa mama mwanzilishi ametupa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
that the God of the Founder Mother has given us through the prayers of his servant Emmanuel Kea Mzungu.
siku ya maombi
It is a day of prayers
ambayo mwanzilishi alipewa.
which was given to the founder.
Mtumishi wa Mungu yuko katika nyayo hizo hizo.
And the man of God is still following the footsteps.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kabla ya maombi,
But before the prayers,
mtumishi wa Mungu hupewa
the servant of God is always given
lile na lile na lile na lile.
that one and that one and that one.
Sisi nasi tukiwa hapa
So while we are here,
tunaweza kukumbushana mengi tu ambayo yeye
we can remind each other of many which have spoken to us from the God of the founder mother.
amenena kwetu kutoka kwa Mungu wa mwanzilishi. Yeye kila wakati huishi akisema
He always lives to say, we are traveling,
tuko safarini. Safari hii ni safari ya rohoni.
and this journey is spiritual.
Tunasafiri kiroho.
We are traveling spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko safarini.
We are traveling.
Na aliye safarini hana wakati, mradi hajafika aendako,
And whosoever is traveling, he has no time, provided you haven't reached your destination.
hana wakati wa kupoteza njiani,
You have no time to waste on the way.
hana mazungumzo mengi njiani.
You have no much talk on the way.
Yeye anaona kule aendako.
You sing where you are going.
Amen.
Amen.
Atakamwambia karibu nikupikie, anasema niache.
Someone may invite you, welcome, I cook for you, but you say, leave me, my journey is so long.
Safari yangu ni ndefu. Acha nifike huko niendako, nitakula huko niendako.
Let me reach my destination, I will eat there.
Maana hajafika endako.
Because he hasn't reached his destination.
Sisi nasi mradi hatujafika tuendako,
As long as we have not also reached the destination, so we have no time to waste in this earth.
basi hatuna wakati wa kupoteza hapa duniani. Letu saa yote
What we have to do always
ni mawazo ya kutafuta, je, nitapendeza Mungu vipi?
is thinking on how we shall please God.
Amen.
Amen.
Maana hatujui saa wala wakati.
Because we never know the time or the hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunasafiri rohoni, ndio hatuna wakati wa kupoteza.
We are traveling spiritually. That's why we have no time to waste.
Ni kukaa kwa yale mtumishi wa Mungu apewayo.
We have to stay according to the word that's given to the man of God.
Na kuna silaha nyingine kubwa ambayo mtumishi wa Mungu amepewa akitufundisha.
And again, there is another secret that the man of God has been given to teach us.
Ya Mkristo kila saa upewe kujali wokovu wako namna gani,
That a Christian should always be careful on how you are,
na ile hofu ya Mungu ikae ndani mwako kila saa,
and that the fear of God must dwell with you always.
na ili upewe juhudi la kutafuta Mungu kila saa,
And always you must be diligent in seeking God and remembering where you came from.
ni kukumbuka ulikotoka. Amen.
Amen.
Kukumbuka saa yote ulikujaje katika wokovu huu.
You always remember, how did you come into salvation?
Saa yote ukumbuke picha yako ile ya kwanza,
You have always to remember your first time.
basi utajua kweli
Then you will know for sure,
inastahili kutafuta Mungu.
I ought to seek God.
Amen.
Amen.
Utaona cha kujivunia,
You'll never see anything to be proud of.
maana ukikumbuka picha yako ya kwanza,
Because if you can remember how you were at the beginning,
saa yote utakuwa na kitu cha kujivunia.
then you always have nothing to be proud of.
Utazidi kutafuta Mungu,
You'll always be diligent in seeking God.
utazidi kunyenyekea,
You'll be humbling
maana utakumbuka ya kwamba hata kuvaa niliko nako sikuja nako hapa,
because you always remember that even the dressings I'm in, I did not come with them.
uzima ilionao sikuja nao hapa.
Or the life that I have, I did not come with it.
Amen.
Amen.
Basi ukijaliwa saa yote kukumbuka, utaona saa yote moyoni mwako unajihadhari,
So if you're unable to remember, you'll see always in your heart, you are careful.
unajihadhari.
You are careful.
Lakini mtu ukipewa kusahau,
But if you're given to be forgetful,
basi ukaidi unaweza kuingia, uone waonywa jambo unalikaidi,
cunningness can come into you. Find that you are cunning to some things because you are forgotten.
maana umesahau wewe. Ndio mimi kila saa hukumbuka nilikuja wokovuni humu hata kiatu sina.
And that's why I always remember that I came to this salvation barefooted.
Mwaka wa 76
That in 1976, I was barefooted.
hata kiatu sina. Niko darasa la 6 na nimechelewa kusoma.
I was in class 6. I went to school late.
Hata wakati huo ningekuwa nimeenda sekondari.
At that time, my age, I would have gone to a secondary school.
Sina hata kiatu.
But then I was barefooted.
Ni miguu chuma tu.
I was just walking barefooted.
Amen.
Amen.
Nikaambiwa kanisa la karibu ni Mikiriani kule Kolongoni huko.
Then I was told your nearest church is Mikiriani in Kolongoni.
Chonyi yote ilikuwa haina Miracle Church.
All of the Chonya land, there was no church.
Nikaombewa hapa toba.
I was prayed a prayer of repentance here.
Nikaambiwa ukirudi kwenu kanisa la karibu ni Mikiriani.
And I was told when you go back home, your nearest church is Mikiriani.
Sasa wewe angalie Kapecha, ajuaye Kapecha mpaka Mikiriani.
Then whosoever knows that place, Kapecha, all the way from Kapecha to Mikiriani, and there are no vehicles, you have to walk.
Na hakuna magari. Ni mguu asubuhi. Na sichelewi kanisani hata dakika moja.
And I never get to church late.
Ikifika saa 3 nimeketi ndani ya kanisa.
At around 9 o'clock, I'm already seated in the church.
Na sina viatu.
And I'm walking barefooted.
Amen.
Amen.
Kiatu cha kwanza ni mjumbe ndiye alinunulia.
My first shoe, pair of shoes, it is the messenger of the Lord that bought for me.
Wakiwa humo vijana wa kwaya ndio niliwakuta humo
When he was a singer, he was a member of the choir here
Mikiriani huko.
in Mikiriani.
Wao ndio walikuwa wanakwaya.
There were the choir members in Mikiriani.
Akaniletea sapata mpya siku moja, akaniambia ndugu, vaa hizi.
So he brought me a brand new pair of sandals. Then one day he told me, brother, put on this.
Kiatu changu cha kwanza.
That is my first pair of shoes.
Amen.
Amen.
Maana yeye Pingilikani anaijua.
Because he knows where Pingilikani is.
Nilipomtajia kwetu ni Pingilikani,
When I told him I'm coming from Pingilikani, then he said, truly, we have our people there.
alisema ni kweli kuna watu wa kwetu huko. Kuna mji mkubwa huko unaitwa kwa Mongo.
We have a big home there called Kwamongo.
Sijui mama alitoka huko huyo.
I don't know, maybe his mother came from that area.
Amen.
Amen.
Basi akapiga mahesabu, najua moyoni mwake.
So he calculated, I know, in his heart.
Namwambia bibi, basi natoka mji huo jirani huko.
Then I told him I'm coming from a neighbor of that home.
Na hakuna magari na sichelewi.
And there were no transport of vehicles, and I never get to church late.
Saa 3 nimekaa Mikiriani.
At always, I was seated at Mikiriani.
Nafurahia kusikiliza maredio yaliyokuwa siku hizo, record player
I was very cheerfully listening to music from the record players.
yale ya kuwekwa santuri,
From the record players,
Inaokota yenyewe ikiweka po.
it is picking the music, selecting
Nyimbo zile za Makongoro kwaya.
the songs from Makongoro Choir.
Milele kweli, milele kweli, milele kweli, milele. Basi nafurahia.
So I was so happy listening to that music.
Amen.
Amen.
Akanibariki kiatu hicho, sapata
Then he blessed me with a pair of sandals.
kanda mbili hizo.
That is sandals.
Nikatembelea mwezi mmoja hata sijachakaa.
I used them for a month.
Na kutoka kwetu ilikuwa ni upite shule yetu ya primary.
And from home, I am passing through a primary school.
Siku moja nikawa nimeshikwa na haja kidogo ndogo, nikaenda chooni.
At one time, I went for a short call.
Bahati mbaya moja ikaanguka ndani ya shimo.
By bad luck, one of the sandals fell in a ditch.
Wiki nyingine nikaja miguu mitupu tena.
Then the following week, I came walking barefooted.
Vipi ndugu? Nikamwambia nisamehe bwana.
I told him, oh, what's wrong? He asked me. I told him, forgive me.
Laana ya fanya kazi, laana haikufanyi uwe na kizuri.
The cars was already working. The cars will never leave you with something good.
Haya, nimenunuliwa sapata inaanguka chooni.
A pair of sandals I was blessed with, but one has fallen in a ditch.
Narudi mimi yule kama nilivyoingia.
Then I remained the way as I came.
Nasikia raha moyoni.
I was so happy, delighted, because the God of the missionary had saved me.
Mungu wa missionary ameniokoa. Leo kaniambia nitembee, siwezi.
If you tell me today to walk, I cannot.
Safari hiyo ni ndefu. Sasa mara nyingine hukaa, mimi mwenyewe nikashindwa akili, nilikuwa ni nguvu gani inanipa kutembea vile mimi jamani.
That journey is so long. So sometimes I stay and then question myself, what strength was that giving me to walk all that distance?
Maana hiyo safari leo huipima, hiyo safari ni ndefu.
Because if you look at that journey, it's so long.
Hata mara nyingine natoka machozi. Nilikuwa nikatembea mara.
Sometimes I weep. I used to walk all that distance.
Alafu wokovu huo ni uchezee leo na maneno yasiyo na maana.
And then I play around without salvation, with things which are lewd.
Amen.
Amen.
Gharama hizo zote.
With all that cost.
Amen.
Amen.
Alafu niingie maneno yasiyo na maana.
And then I start gaining into lewd things.
Na Mungu nisamehe.
Oh, God, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe mkikumbuka ndugu zangu, mlitoka wapi?
That's why you should always be remembering where you came from.
Muwe watu wa kushukuru saa yote.
You should always be grateful, remembering where you came from.
Kukumbuka mlitoka wapi. Neno hili mtumishi wa Mungu Emmanuel Kamzungu amelihubiri kila wakati.
This word the man of God has preached always.
Na ni silaha kubwa ya Mkristo.
And it is a great weapon for Christians.
Utaona Mungu anakupa kujali saa yote, kujihadhari saa yote.
You see that God is giving you to be careful always and to be wary.
Maana ukipewa kusahau, unajiona wewe ni muhaki.
Because once you are given to forget,
Unajiona wewe ni muhaki.
then you consider yourself to be righteous.
Unaacha kutubu.
And then you forget about repenting.
Waona umemaliza dhambi.
You think that you completed repenting all your sins.
Na Biblia linasema
And the Bible is saying,
hakuna mwenye haki duniani afanyaye mema matupu asifanye na dhambi.
there isn't any righteous man on earth
Afanyaye mema matupu
that who does good things and does not commit sin.
asifanye na dhambi. Bila shaka.
Ukisoma Mhubiri 7:20
If you read from the book of Ecclesiastes 20,
anasema bila shaka hapa duniani hakuna mwanadamu afanyaye mazuri matupu asifanye na dhambi.
he says, undoubtedly on earth, there isn't a human being who does good always and does not commit evil.
Hata jioni wapiga magoti ukose kumwambia Mungu nisamehe kwa yasiyofaa nimewaza mchana, kwa ambayo nimeyatamka yasiyokupendeza nisamehe.
Even in the evening, you are kneeling down, that you do not say, forgive me, God, because of what I have thought in the afternoon, what I've spoken which is not good to you, forgive me.
Amen.
Amen.
Huwa unajiona umefika.
That is to consider yourself having reached.
Tusomee hapo mahali Mhubiri 7:20.
You read for us that verse.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
There is not a just man upon earth that doth good and sinneth not.
Amen.
Amen.
Bila shaka duniani hapa
Undoubtedly on this earth,
hakuna mwanadamu afanyaye mazuri matupu.
there is no human being who does good.
Hata ukawa na kazi nzuri nzuri za kusifiwa na kila mmoja,
Even if you have some good works that you are praised by everyone.
lakini anasema si kwamba mkamilifu, kuna dhambi.
But the Bible says you are not yet complete.
Amen.
Amen.
Mawazo yako, kujibu kwako, amen, kutamka kwako, kutenda kwako, kuna mahali wamtenda Mungu dhambi.
Your ideas, your answering, amen. The way you pronounce things, what you are doing, there must be a place that you are committing evil against God.
Ndio inatupasa saa yote kutubu tu, Mungu samehe.
That's why you always have to repent, tell God, forgive me.
Mchana nimeshinda kutoka asubuhi mpaka jioni, midomo yangu si safi, Mungu samehe.
I have stayed the whole day from morning to evening. Oh God, forgive me.
Kutenda kwangu si safi, samehe.
My doing is not right, God forgive me.
Kutamka kwangu si safi, Mungu samehe.
My thinking is not right, God forgive me.
Basi utaendelea kutakasika kila siku.
Then you will continue in sanctification.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ukiwa na roho hiyo utaona unaonyeka.
And you have such a spirit, you find that you can be warned.
Hata ukiambiwa ndugu hapa sivyo, unakubali.
If you are told, brother, this is not right, because you consider yourself a human being, that you can take warnings from another person.
Maana unajua mimi ni mwanadamu nisiye na haki. Unasikiza maono ya wandugu, wananikosoa hapa, mimi kweli ni mwanadamu nisiye na haki duniani hapa.
He's correcting me here. And truly, I'm a human being who is not righteous on this earth.
Unasikiliza
Then I listen.
kukosolewa kwa wandugu,
The correction from brothers.
ulijualo walitengeneza, na usilolijua unawaambia ni kweli, lakini hili silijui, nijualo mimi ni hili na hili.
Then whatever you know, you amend. And whatever you don't know, you tell them, I don't know this. This and this is what I know.
Mungu anisamehe na munisamehe.
So may God forgive me and you forgive me also.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Na ukiwa na roho hiyo
And if you have such a spirit,
ndio utakuwa saa zote mbele za Mungu
you will always be before God
unahesabiwa haki.
a person who is considered righteous.
Kila siku unahesabiwa haki.
You are always counted righteous.
Hiyo ndio roho ya kuokoa.
And that is the spirit of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akafika mahali akasema, sijidhanii nafsi yangu mimi kwamba nimefika,
And that's why Paul reached a point and said, I don't consider myself to have reached, but I'm insisting, insisting in repenting, insisting in loving brothers.
na kaza mwendo, mwendo wa kutubu, mwendo wa kupenda ndugu. Haleluya.
Hallelujah.
Nifikie utimilifu wa Kristo Yesu alioniitia.
So that I may reach to what God has called me for.
Ndio Paulo asemavyo.
That's what Paul is saying.
Amen.
Amen.
Ndio tukikumbuka maneno mtumishi wa Mungu amenena muda huu,
And that's why when you remember the word that the man of God has spoken to us, they are very important words.
ni maneno ya maana sana. Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo ukiyakumbuka
And once you remember them,
ni ya kukufanya utakasike.
they'll bring sanctification to you.
Tusomee huyo Timotheo wa Filipi wa 3:12.
You read from the book of Philippians.
Anasema sijidhanii mimi kwamba nimekwisha kufika, nakaza mwendo nifikie utimilifu
He's saying, I don't consider myself to have reached, but I'm insisting that I may reach
wa mema Mungu alioniitia.
to the good things that God has called me for.
Saweza Mkristo uko humu kanisani,
You can be a Christian in the church, but if that spirit has departed from you,
ukiondokewa na roho hiyo, hata ukisikia mhubiri anahubiri, afikie kwa unyonge wako, wasikia umekosana naye.
if you hear a preacher preaching and touches about your weakness, you feel that you have disagreed with him because you have a spirit that considers yourself righteous.
Maana wewe una roho ya kujihesabia haki. Watafuta ni nani aliyesema?
Then you question who has spoken that.
Ni Mungu ndiye amesema.
It is God who has spoken that.
Utajificha wapi mbele za Mungu?
Where will you hide before God?
Hata ukaenda bahari ya Hindi ile ukaingia huko ndani,
Even if you go to the Indian Ocean inside the waters, you are inside the Indian Ocean,
huko ndani kabisa huko, kilomita 20 uingie huko ndani
20 kilometers deep in the waters, and do your evil things, and God will reveal them.
na ufanye yako, Mungu atayaleta wazi. Amen.
Amen.
Sasa wewe watafuta nani aliyesema?
So you are finding who has spoken that, but God will speak.
Mungu atasema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa hapa enzi za missionary hapa.
That's why I was here during the time of missionary.
Ni mtu wa vita kule nyumbani.
I was always fighting at home.
Uchungu uchungu.
Bitterness in my heart.
Amen.
Amen.
Nikifika hapa missionary anahubiri, akifikia kwa manyonge yangu, pepo anaambia wapi?
When I come here, missionary is preaching. When he touches about my weaknesses, then the devil tells me, it is your wife.
Ni huyu mwenzako. Sijana alisema anaenda kusalimia mama mwanzilishi.
He said she was going to greet the founder mother.
Sasa yeye ndiye alienda kusema mwenzangu yuko hivi na mwenzangu yuko hivi na mwenzangu.
She's the one who has reported that my husband is this way and that way.
Lakini baadaye nitatafuta kiti nitubu.
But then after some time, I look for a chair and repent.
Lakini kinachotangulia ndani mwangu, unyonge wangu ukitajwa,
But what has preceded in my heart, once my weakness is touched, what comes or preceding me
atanguliaye ndani mwangu ni kutokukubali. Ni kutokukubali.
is not agreeing.
Napewa kutafuta nani aliyesema, kwani yuko mbali?
I'm questioning who has spoken that. Is this somewhere who is far away?
Anaambia huyu jana alisema anaenda kusalimia,
Then I say, the one who said he was going to greet yesterday, but then tomorrow,
lakini kesho navuruta kiti, pastor kaa hapa.
okay, I pull the chair, pastor sit down here.
Yale jana missionary aliyosema, mimi langu ni hili, langu ni hili, langu ni hili.
What the missionary said, mine is this one and this one and this one.
Lakini aliponena kwanza sikuitikia.
But when he spoke at first, I did not accept it.
Dhambi kama hiyo si rahisi kusamehewa.
Such a sin is not easily forgiven.
Amen.
Amen.
Lakini siku moja Jumatano
But then one day, on a Wednesday,
tumeenda kule nyumbani, nyumba yetu ya kukodisha hapo hapo jirani tu.
I had gone home. We had rented a house at home there.
Tukakwazana na kitu kidogo tu
Then we offended one another there.
na ni Jumatano, masaa ya mkutano yamekaribia.
And it was around 5 on a Wednesday.
Tukakosana misemo hapo kidogo, hata kila mmoja roho yake kaenda mgongoni.
We disagreed on something there. Everyone was offended.
Lakini tukashikamana tukaja kanisani.
But then again, we walked together to church.
Tulipoketi hapa ndani ya kanisa tu, missionary akaanza na hayo hayo kabisa.
When we sat down in the church, the missionary began with those things.
Niliogopa kutoka siku hiyo.
Then I feared from that day.
Haya ameambiwa na nani?
Then now who has told him?
Na huyo hajaniaga anaenda kule.
And she has not bidden me farewell that he was going there.
Na aliongea vile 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 ambavyo tumekwazana ya nyumbani hayo hayo.
And he spoke exactly on the things that we had offended one another at home.
Nikamwambia Mungu nisamehe, nimepinga roho siku nyingi.
Then I told God, forgive me. I have been opposing the Spirit for a long time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka sikio niliogopa mpaka kesho.
So from that day, I feared until tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoweza kuwa humu unakosa kutakasika.
So you may be here not being made holy, because once the Spirit warns, you seek.
Maana roho akionya watafuta. Hiyo ni roho ya kujihesabia haki, ikatae kutoka leo.
Then that is a spirit that you are considering yourself righteous. You have to reject it.
Amen.
Amen.
Tukiwa hapa sisi tunaona tumevaa makoti na marinda.
While we are here, you see us with coats and dresses, but God is never seeing us in dresses and coats.
Mungu hatuoni tuna makoti, anaona vile tulivyozaliwa.
He's seeing us the way we were born.
Wewe waona umevaa suruali, yeye haoni una suruali.
You're seeing yourself in a suit, but God does not see you that way.
Amen.
Amen.
Umejifunika kwa hawa, kwa wanadamu wenzako wasikuone.
You have covered yourself before your fellow human beings.
Sasa ni lipi la sirini?
But anything that is in the secret.
Amen.
Amen.
Ndio shahidi wa mwisho ni mhubiri.
And the last witness is the preacher.
Mungu atakuonya, ataleta hukumu yake moyoni mwako.
God will warn you and bring his judgment to your heart.
Wewe maneno yale, wewe maneno yale.
Or you concerning this, you concerning this.
Akiona washipaza shingo, sasa onyo la mwisho anaongea ndani ya mhubiri sasa.
But if you see that you are not repenting, then the last judgment will come when he's speaking through the preacher.
Ili kama utasikia sasa kwa kinywa cha mwanadamu mwenzako, angaa uogope jamani.
So that when you hear then, through the mouth of a human being, so that you can fear and say, dear, amen.
Amen. Angaa utubu.
At least you repent.
Tubu.
You repent.
Lakini ukipewa kutafuta unachelewa kuokoka.
But if you are given to seek, then you are getting late in salvation.
Ndio mimi nikaogopa, nikasema Mungu nisamehe, Mungu wa mwanzilishi.
Then that the time I feared and said, God forgive me.
Kumbe nimeungama kiasara.
I have been confessing but in losses.
Onyo likitokezea natafuta ni nani alisema.
When a warning comes, I have to find who has spoken that.
Kutoka siku hiyo nikaokoka na hiyo roho.
Then from that day, I was saved from that spirit.
Leo nikikaa mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, hata natamani aseme huyu Rimba na unyonge huu, niseme asante Mungu wa mwanzilishi
So today, when I sit before the man of God, Emmanuel K. Mzungu, I wish that he may pinpoint that Rimba has this weakness so that I can be saved from it.
kwa kunipenda.
Because he loves me.
Amen.
Amen.
Kwa kunipenda ili nipate kuokoka.
Because he loves me, so that I may go into salvation.
Na ilikuwa ni roho ya laana, maana sikupenda baba anionye kabisa.
And that was a spirit of a curse. Because I didn't want to hear any admonition from my father.
Yeye nimemkosoa kwamba haendi sawa, naye alikuwa ananipenda sana.
I was always correcting him that he was not right. And he was loving me very much.
Akitembea mtaani huko Sasa anarudi saa 4 za usiku.
When he walks around the village there, And he comes back at around 10 o'clock.
Alikuwa yeye ana mbinja zake zile za wachungaji zile mbinja.
He was always whistling like herders.
Hata kama yuko Marekani utajua baba ndiye huyo anakuja.
Even if he's at Mariakani, you would hear that he's coming.
Tunaongea na mama na ndugu zangu,
We're speaking here with my mother and my siblings.
na yeye akija hata kama nimelala
And when he comes, even if when I'm asleep,
anatuamsha watoto wa kiume.
he wakes up. We are boys.
Wako wapi wanangu, njoni.
Where are you, my sons? Come here.
Basi hata umelala utaamuka tu.
Whenever you are sleeping, you have to wake up.
Anasema sasa nataka muwe watoto wenye adabu,
Then he tells us that I want you to be disciplined boys.
muwe na akili njema.
You should be disciplined.
Mimi nasikia kusinywa.
Then I'm fed up with that.
Atamaliza saa ngapi maneno yake mengi haya?
At what time is finishing his speech?
Na anatuonya tuko nje kuna giza.
And he's warning us we are outside in the darkness.
Yeye hajui mimi nimelala, yeye anaongea tu.
He doesn't know that I'm sleeping. He's talking.
Nasikia kuchoka hapa ndani.
I feel I'm tired from inside.
Yeye kwanza siarekebishe yale yake ndio aseme mimi
Why doesn't he correct his affairs before warning us?
Hata akisema haya endeni mkalale,
So when he says goes to sleep now, I run to the house.
mbio ndani ya nyumba. Ndio nikawa hapa nikionya nasikia kuchoka.
Then that what made me to be here. Whenever I'm warned, I feel getting tired.
Natafuta nani amesema.
Then I have to seek who has spoken this.
Maana ilikuwa ni roho ya laana ya kutokuonyeka tangu kule kwetu.
Because it was a spirit of a curse of refusing admonitions from my father.
Nilipokuwa nimehukumu baba,
When I had judged my father,
nimemkosoa.
I had corrected him.
Sasa kila onyo nilikuwa sioni ana haki ya kunionya.
So every warning, I didn't see him having the right to warn me.
Namuona yeye ni arekebishe mambo yake kwanza, ndio kama anaweza kunionya nini.
I thought it was good for him to correct his affairs before warning me.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu wa mama mwanzilishi,
But the God of the founder mother,
kwa mafundisho na maonyo, Mungu akanijalia kutubu roho hiyo.
through the teachings and admonitions, God enabled me to repent that curse.
Leo utamani hata ndugu anionye au dada anionye, maana maonyo ndiyo yanatakasa mwanadamu.
And today I'm willing even to be warned by a brother, or maybe anybody to warn me, because through warnings you go into sanctification.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuko hapa mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
And that's why we are here before the man of God, Emmanuel K. Mzungu.
ndio ametupa nafasi tukamsikilize Malindi.
That's why he has provided us an opportunity to go and listen to him in Malindi.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio umesikia mkitangaziwa na mzee wetu, wahubiri tushikamane huko huko, mwenye debe la mahindi, mwenye gunia, mwenye sukari, tunapeleka Malindi ili mkutano huo ufanikiwe.
That's why you heard being announced by our elder that preachers, let us be together there. Anyone who has a sack or any sugar, you take it to Malindi so that that crusade may be successful.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapa, anasema bila shaka hakuna mwanadamu duniani afanyaye mazuri matupu, mazuri matupu, mazuri matupu, asifanye na dhambi.
You read for us again that verse. There is no human being,
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
for there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not.
Basi mimi nikisoma hapo kila jioni nikipiga magoti, kwanza Mungu nashukuru umenishindisha salama,
So when I read that verse, every evening when I kneel down, I say, thank you, God, for giving me a good day.
nisamehe kwa kila nimetamka ambayo limekuwa kwa kwazo kwa jirani,
Forgive me for anything that I offended a neighbor.
kila mawazo machafu nimewaza, Mungu nisamehe,
And every evil thinking, God, forgive me with it.
na kila kutenda ambako si kwa haki nisamehe.
And every doing which is not righteous, God, forgive me.
Haleluya, uniokoe.
Hallelujah. And save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na roho hiyo, Bwana Yesu atazidi kukutakasa.
If you have such a spirit, then the Lord Jesus will continue sanctifying you.
Tusomee hapo Wafilipi 3:12.
You read for us from the book of Philippians, chapter 3.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
3 verse 12. Philippians.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Mtu mwenye roho ya kutojihesabia haki, saa yote rohoni mwake anakaza mwendo, ana bidii ya kutafuta,
Anyone who has a spirit of not counting himself righteous, he will always be insisting, diligence in insisting.
anakujali, anakuonyeka, maana haoni amekamilika, hajioni amefika.
He has that caring. He has that to be warned, because he doesn't see himself having been made perfect.
Sasa haoni akatae kwa nini?
So he doesn't see that. Why should he refuse?
Amen.
Amen.
Maana kule moyoni hajioni amefika, hajioni amekamilika.
Because in his heart, you don't consider yourself to have reached. You don't see yourself to have been made perfect.
Na anakumbuka alikotoka.
And you are remembering where you came from.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tukiwa
So if we are that way,
hivyo tunakuwa kanisa takatifu.
we become a holy church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtumishi wa Mungu akiomba, Mungu anatumizia haja zetu.
And when the man of God prays, God fulfills our needs.
Ndio yule mmoja alienda hekaluni kuswali, watu wawili.
That's why that one man went to the temple to pray.
Mmoja akaomba akasema, Bwana, mimi si kama watu wengine, mimi nafunga mara mbili kwa juma, na natoa zaka zangu
And one prayed saying, Lord, I am not like all people. I am fasting 2 times in a week. And I'm giving my tithe and my thanksgiving.
na shukrani zangu. Mimi si kama hao walevi na wazinzi na nini hawa wote.
But I'm not like these drunkards and fornicators.
Kwa hivyo kwa nini huniponyi pale na pale na pale na pale?
So why don't you heal me here and there?
Maana huyu alikuwa anafanya yaliyo ya Mungu kweli,
Because this one, he was right doing what is godly,
lakini akawa na upungufu mahali maishani mwake.
but then he has some deficiency in his life.
Badala ya kuendelea kunyenyekea, akafika mahali akajihesabia haki.
So instead of humbling down, he reached a point of counting himself righteous
Akaona, kwa nini mimi nisiokoke pale?
and thought, why am I not saved from that?
Na kama ni kuungama naungama, na kama ni kutoa zaka natoa, mbona tena mambo yangu yaharibike?
And if it is confessing, I'm confessing. If it is tithing, I'm tithing. Then why are my affairs going wrong?
Mungu niokoe.
Then God save me.
Anaomba aokolewe, lakini kwa kuangalia haki zake.
He's praying for salvation, but through look, considering himself to be righteous.
Kwa nini nisione baraka pale?
Why am I not seeing blessings here?
Na juzi nilifanya yale, nikatoa ng'ombe pale, na roho hiyo iko mpaka leo
And yet, the other day I did that, I gave out a cow, and that spirit is there even today.
ndani ya Mkristo tuna wa zamani,
To all Christians, long-term Christians.
na humzuia Mkristo kama huyo kutakasika,
And will stop you from getting sanctified because you consider yourself to have been made perfect.
maana amefika. Mwingine naye anatoa zaka
And one is tithing
na shukurani, lakini ana roho isiyojidhani amefika.
and thanksgiving, but then you have a spirit which does not consider yourself having reached.
Akasema, Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Then he says, oh God, consider me, I'm a sinner.
Hata najua sijapona pale, si bure, mimi ni mwenye dhambi.
I know that I'm not yet healed there, and it's not in vain.
Hata ile amani nayotafuta sijaipata, najua mimi ni mwenye dhambi.
Even that peace I'm seeking, I've not got it. I know it's not in vain.
Nisamehe, uniokoe.
Then forgive me and save me.
Yeye naye zaka anatoa na kufunga anafunga, hata si mara mbili kwa juma, si mara mbili kwa juma.
Okay, he also tithing, and he's also fasting, and not twice in a week.
Hata yaweza kuwa anafunga juma lote siku nyingine, lakini hashikamani na kule kufunga kwake,
And maybe he could be fasting the whole week. But then he does not uphold to that fasting, and he's not counting himself righteous.
hana kujihesabia haki. Akaomba Mungu, niwie radhi, unisamehe.
And he prayed to God, consider me and forgive me.
Kinasema chuo, alitoka pale amehesabiwa haki,
The Bible is saying he went out of that place having been considered righteous.
amehesabiwa haki, amehesabiwa haki.
He was counted righteous. He had been counted righteous.
Maana ndani ana roho isiyojihesabia haki.
Because in him there is a spirit which does not count himself righteous.
Saa yote anakujali, anakutafuta, ni lipi la Mungu nifanye.
He was always caring. And he seeks what belongs to God that I may do it.
Anapoona upungufu maishani,
When he sees any deficiency in life,
anajua mimi ni mwenye dhambi tu machoni pa Mwenyezi Mungu.
he knows that I'm a sinner always before the eyes of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Akahesabiwa haki.
Then he was counted righteous.
Kinasema chuo alitoka hekaluni amehesabiwa haki.
Then the Bible says he went out of the temple having been counted righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Haikuandikwa hivyo hapa bure,
It is not written here in vain.
ni wewe na mimi leo.
It is you and me today.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wewe na mimi leo.
It is you and me today.
Roho hiyo muikatae.
You should reject that spirit.
Na ndivyo mtumishi wa Mungu ametufundisha.
And that's how the man of God is teaching us.
Roho ya kukubali manyonge,
The spirit of accepting weakness.
roho ya kukubali udhaifu
The spirit of accepting weakness will make you to be always seeking God.
itakufanya utafute Mungu siku zote. Roho isiyojihesabia haki,
A spirit that does not count yourself righteous, that you don't see yourself having been reached.
isiyojiona imefika, inakujali saa yote, inakutafuta Mungu saa yote, inakuonyeka ndani, inakubali makosa.
You are always caring, and you are always seeking God. And you can be warned also. You can accept mistakes.
Haleluya!
Hallelujah.
Ajapoona wandugu wamemkosoa kwa lile na lile na lile, anatafuta kweli ni ipi, anatengeza ile kweli yake.
Whenever you see that brothers have corrected you here and there, then you seek which is right, and then you amend what is right.
Ni kweli wandugu, lakini hili ndilo langu na hili ndilo nijualo, lakini hili silijui.
Truly, brothers, but this is mine, and this is what I know, but I don't know this.
Anatafuta kuokoka, lakini mwenye haki hatafuti kuokoka, maana amefika.
Then you are looking for salvation. But then a righteous person does not look for salvation because you have already reached.
Aliyefika hatafuti tena.
Anyone who has reached does not seek anymore.
Lakini ukijaliwa roho isiyojiona imefika, utapewa kutafuta Mungu kila siku.
But if you are unable to have a spirit which does not count yourself having reached, then you will always be seeking God.
Na hiyo ndio roho ya ufalme wa mbinguni.
And that is the spirit of the kingdom of God.
Uwe na njaa ya kuwa naye.
You should have that thirsty to have it.
Ndio roho iko ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamsi.
That the Spirit inside the man of God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tumeletwa kwa maombi.
And that's why I've been brought here to pray.
Kuna wandugu wameleta barua zao hapa mbele za mtumishi wake, wakijua Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
There are brothers who have brought some prayer requests here before the servant of God, knowing that the God of the founder mother before his servant.
Mtumishi wa Mungu akiomba, sisi tukiwa nyuma yake,
Once the servant of God prays, and while we are behind him,
Mungu ataponya, watapata haja za mioyo yao.
God will heal them. They will get their heart desires.
Ndio zimeletwa mbele za mtumishi wake, si mbele zetu sisi.
And that's why all the prayer requests have been brought before the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na naamini tukiomba, Mungu wa mama mwanzilishi atatimiza, atawapa haja za mioyo yao.
And I believe when you pray, God of the founder mother will fulfill. He will grant them their heart desires.
Na tuombee mkutano huu wa Malindi, Mungu aufanikishe.
And let us also pray for the Malindi Crusade, that God may make it successful.
Si makanisa ya huko tu, hata wewe na mimi ukiwa hapa waweza sema hii ni sukari ya Malindi, haya ni mafuta ya kukaranga ya Malindi, mafuta ya kukaranga ya Malindi.
And not all the churches from there, but you and me while we are here, we can say this is sugar for Malindi Crusade, this cooking fat for Malindi,
Maana ujue mkutano utajaa watu,
because that crusade will be filled with so many people.
bara yote ina njaa huko.
They're all over the upcountry. People are hungry there.
Hata Kongo unaweza kuwaona wamekuja huko.
Even people from Congo may come there.
Amen.
Amen.
Maana wana njaa kusikiliza mtumishi wa Mungu, tena wana hamu nyingi sana.
Because they have that thirst to listen to the man of God. And they have that thirst to listen to him.
Kwa hiyo huo mkutano hautakuwa mdogo, huo mkutano hautakuwa mdogo.
So that crusade will not be a small crusade. That crusade will not be a small crusade.
Ni bega kwa bega kusaidiana kuhakikisha mkutano huo umefanikiwa.
We have to work hand in hand to assist to make sure it is a success.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuwe na umoja huo kusaidia mkono wa mtumishi wa Mungu uinuke,
Let us have that unity, uplifting the man of God's hand that it may be lifted.
tutashinda.
We shall be victorious.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasikia furaha akisikia kazi yaendelea na anakuja anaiona.
He's so delighted when he hears that the work is in progress.
Basi tunaamini apigapo magoti, Mungu bariki wandugu wale, fanikisha wandugu wale, tunajua haja zetu atazitimiza tu,
And we believe whenever he kneels down, oh, God bless those brothers. Bless those brothers. We know that God is going to meet our desires.
maana roho yake ikiwa radhi, hivyo Mungu amwanzilisha anamsikia anapotuombea.
Because once his heart is delighted, then whenever he prays the God of the founder mother, God will hear him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tunapoenda magotini kumuomba Mungu wetu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamsi.
So when we go down kneeling to pray to our God, the God of founder mother, who is inside his servant Emmanuel Care.
Nakumbuka barua hizi na mkutano Malindi, Mungu aufanikishe, hata show nayo Mungu afanikishe.
Remember this prayer request and the crusade in Malindi, that God may make it successful, and show also God may make it successful.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena tuendelee kushukuru Mungu kwa kumpa mtumishi wake uzima.
And let us continue thanking God for God giving his servant life.
Tunaendelea kushukuru sisi. Imebaki kushukuru tu sasa, kushukuru.
Let us continue thanking God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili Mungu amtie nguvu.
That God may strengthen him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tie nguvu.
To strengthen him.
Hata kabla ya Malindi, naamini tutamsikia akiwa hapa.
Even before Malindi, I believe we shall listen to him while he's here.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini silaha ya kukumbuka ulikotoka.
But the weapon is remembering where you came from.
Hayo ni maneno mtu uwe nayo mwenyewe binafsi yako.
Those are what you have to have them personally.
Na udai roho hiyo.
And you have to seek for that spirit.
Kujali huko huko.
Caring.
Amen.
Amen.
Tunapoomba unazidi kuomba Mungu nijalie roho ya kujali.
When we pray, we continue praying that God give me the spirit of caring.
Roho ya kujali uniumbie.
A caring spirit created in me.
Na hivyo tunapoenda hivyo tuko nyuma ya mtumishi wa Mungu, maana yeye fimbo anayo ya kupiga bahari, maji yanagawanyika, tunavuka tukiimba milele na Mungu wetu wa zamani.
And when we continue that way, we are behind the servant of God because he's holding the rod of hitting the sea. Then the water will be divided. Then we cross while singing. Our old God.
Wimbo huo anaupenda sana.
He really loves that song.
Haleluya! Kwa hivyo kabla ya kuchelewesha wakati, na waomba tupige magoti tuombeni Mungu wetu kwa bidii.
Hallelujah. So not wasting time, let us now kneel down and pray to our God diligently.
Mungu atimize hayo yote.
That God to fulfill all those things. God of the founder mother.
Amen. Kwa hivyo tunaamini Mungu wa mama mwanzilishi
So we believe that the God of the founder mother
amejibu kila dai ambayo tumelidai,
has already answered every prayer that we have prayed,
maana hatuko peke yetu,
because we are not alone.
tuko pamoja na mtumishi wa Mungu.
We are together with the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu,
So I've come to the end of our service.
na waomba tusimame
Let us all stand up.
na mzee wetu
Our elder,
Mzee Luka atufungie ibada kwa maombi.
Elder Luca, to close the service in prayer.
Baba wa mbinguni, nakushukuru tena jioni ya leo Bwana, nikiwa na hakika haya ndiyo mapenzi yako Bwana, maana uliona Mwokozi maisha tuliyo nayo Baba, tumesahau Baba ulikotutoa. Mungu wa mwanzilishi Baba, tutaendaje kule tunakokwenda pasipo kujua kule tulikotoka Baba? Ni asante kwa sababu umetukumbusha jioni ya leo, na mara kwa mara unatukumbusha. Jina lako liinuliwe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, nashukuru kwa kazi njema tayari ambazo Bwana waenda kuzitenda kuanzia jioni ya leo hata kuendelea kukamilisha ukamilifu wa uzima wa mtumishi wako Baba, na yale yote ambayo Bwana mtumishi wako ameyaombea jioni ya leo Baba, nina hakika tayari Bwana umejibu. Mwokozi, asante kukamilisha hata mipango ya mikutano Baba, naamini ni wewe Baba utakayetangulia mbele ya mtumishi wako kukamilisha kila neno. Jina lako liinuliwe. Asante saa hii na wakati huu Baba, imefika tamati, hivi twaenda kufumukana. Mungu wa mwanzilishi, utufumue kwa amani na ulaze watu wako kwa amani, safari zao, ulinzi na usalama utokao kwako uwe juu yao. Jina lako litukuzwe. Na nyumba ya mwanzilishi Baba, ninaomba ukaifunike pamoja na nyumba ya mtumishi wako Baba. Tawala e Mungu, jina lako litukuzwe Baba, tufumue kwa amani na usalama. Nimeomba hayo nikiwa na hakika Mungu umesikia na umetenda na umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi, amen.
Amen. Asante.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Tunaomba nafasi mama yetu atupe mkono wa jioni ya salamu za amani.
We are giving a chance to our mother to greet us this evening.
Furaha kubwa, furaha kubwa.
It is great joy, great joy.
Amen. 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 Waambie tu Bwana asifiwe. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki.
Asante sana. Amen.